Ni ipi tofauti iliyopo kati ya dhambi na makosa? Tukianza na makosa. Makosa ni kufanya mambo isivyopasa. Ni kufanya mambo isivyopasa. Ulipaswa kufanya hivi ukafanya isivyo, au ilipaswa kufanya hivi na wewe ukafanya isivyo. Kwa hiyo makosa ni kufanya mambo isivyopaswa. Lakini dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, au kwa namna nyingine unaweza kusema dhambi ni makosa yanayopelekea wewe kutoingia mbinguni baada ya ile hukumu ya mwisho. Kuna aina mbili za dhambi. Tunazo aina mbili za dhambi. Kuna dhambi ya asili, lakini pia kuna dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu. Dhambi ya asili ni ile ambayo sisi wanadamu tumezaliwa nayo kutokana na dhambi aliyofanya baba yetu Adamu pamoja na Hawa mke wake. Kwa nini tunasema dhambi ya asili? Maana yake ni kwamba tangia wao walifanya ile dhambi mpaka sasa ile hali ya dhambi waliokuwa nayo inatembea kwetu hata vizazi vyetu tunavyovipata Mungu anavyotujalia kuwa navyo. Sasa niulize kitu kimoja. Je, kwa sababu tuna dhambi ya asili ni kwamba tunazaliwa na dhambi? Hapana. Tunaposema tuna dhambi ya asili hatumaanishi ya kwamba sisi tumezaliwa na dhambi. Mfano, ninaweza kuuliza, mtoto aliyezaliwa ana wiki moja akifa ataenda mbinguni au hataenda mbinguni? Sasa jawabu ni kwamba tunafundishwa ya kwamba kwa sababu hana makosa yoyote, yule mtoto aliyekuwa na wiki moja amezaliwa ataenda mbinguni kwa sababu ana dhambi. Lakini unaweza kujiuliza, Biblia inasema kwamba tumezaliwa katika dhambi ya asili. Kwa hiyo naomba unielewe neno moja. Tunaposema ya kwamba tumezaliwa katika dhambi, tafsiri yake ni tumezaliwa katika hali ya dhambi. Na nikisema tumezaliwa katika hali ya dhambi, maana yake ni kwamba sisi wanadamu tunazaliwa katika hali ambayo tuna uwezo wa kufanya dhambi. Sio maana yake tumezaliwa tuna dhambi, hapana. Ila tumezaliwa na chembechembe zenye uwezo wa kutufanya sisi tufanye dhambi. Kwa hiyo una uwezo wa kuamua kuruhusu hiyo hali ikutawale, au una uwezo wa kuamua kukataa hiyo hali isikutawale. Kwa hiyo tumezaliwa katika hali ya dhambi, lakini hatukuzaliwa na dhambi. Hiyo ni dhambi ya kwanza, dhambi ya asili ambayo tumeirithi kutoka kwa babu zetu Adamu na Hawa. Lakini pia kuna dhambi ya pili ambayo tunasema ni dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu. Na hii dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo tunaitamka mara nyingi ya kwamba ni dhambi ambayo mtu hawezi kusamehewa. Kwa nini mtu hawezi kusamehewa dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu? Tusome kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema hivi: naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Kwa nini tunasema hivi na kwa nini Biblia imeandikwa ya kwamba anayeweza kumsema neno baya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini anayemsema neno baya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na ule ulimwengu ujao? Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja katika hali ya kibinadamu. Tumeona madhaifu yake. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa shida na kwa tabu. Wakati mwingine alikosa mahali pa kulala. Kwa namna ya kawaida ukiangalia hata alipoangikwa msalabani, aliangikwa katika namna ya aibu. Kupigwa kwake na kusulubiwa kulikuwa ni namna ya aibu na ya kuaibisha. Kwa hiyo katika namna hiyo tulimuona Yesu Kristo kama mwanadamu na tukapokea madhaifu yake kama madhaifu yake. Lakini Roho Mtakatifu sasa, yeye mwenyewe ndiyo nguvu iliyomsaidia Yesu Kristo hata kuyashinda yote na kufika mahali. Unakumbuka Yesu Kristo kuna mahali alienda akaomba akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu ila mapenzi yako, au bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini aliomba? Kama mwanadamu alichoka na kama mwanadamu alishindwa, lakini alihitaji nguvu ya Mungu iweze kumsaidia aweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Kati ya mwili wa Yesu tuliouona na Roho Mtakatifu, kinachotusaidia sisi sio mwili wa Yesu tuliouona. Kinachotusaidia sisi sio mwili wa Yesu na maisha ya Yesu tuliyoyaona, ila kinachotusaidia kikubwa ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo tunaweza tukamdharau kwa sababu ya vile mwonekano wake na mambo aliyoyafanya. Lakini mtu atakayedharau nguvu iliyomfanya Yesu Kristo aweze kushinda, huyo mtu hatasamehewa milele. Unajua, nijiulize tena, kwa nini Biblia inasema kwamba hatasamehewa milele? Kwa sababu ili mtu aweze kusamehewa, kinachosamehe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo daraja kati ya sisi na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuokolewa au kusamehewa isipokuwa Roho Mtakatifu ametengeneza mazingira ya kuondoa ile dhambi. Amen. Ukitaka kuthibitisha haya maneno ni kitu kimoja, ya kwamba wewe sema umeokoka alafu huamini kama yuko Roho Mtakatifu. Sema ya kwamba umeokoka alafu hauamini kama Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi. Utakuwa ni Mkristo unaye exercise maisha yako au unayofanya ibada na mambo yako katika namna ya vipaji na vipawa, lakini hutafanya katika upako na hutafanya katika Mungu, kwa sababu anayekufanya uishi katika Mungu ni Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo amekukomboa kwa damu ya thamani, lakini anayekufanya uwe na nguvu, uweze kustahimili, uweze kumjua Mungu, ufahamu mambo ya siri ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana ukimkataa Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa, kwa sababu ukimkataa Roho Mtakatifu umevunja daraja kati ya wewe na Mungu. Lakini pia katika hiyo dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu tumesoma kitabu cha Mathayo 12:32, ongeza soma na kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 10. Tuangalie kitu kingine kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Na kuja kuuliza maswali kadhaa hapa kutokana na hili neno. Je, unafikiri sheria ilileta dhambi? Mimi nasema hapana. Sheria haikuleta dhambi, ila iliifanya dhambi izidi kuwa dhambi, ionekane kama ni dhambi. Maana nyingine ni hii: sheria iliyafanya makosa yawe dhambi. Kabla ya sheria, dhambi ilikuwa ni kitu kama kosa, lakini baada ya sheria ikawa ni dhambi. Kwa hiyo dhambi haikuletwa na sheria, ila sheria ililetwa kwa sababu dhambi zilishafanyika kuanzia hapo mwanzo. Dhambi zilizofanywa ndizo zilizosababisha sheria ya Mungu iweze kuletwa. Kwa hiyo sheria haikuleta dhambi. Je, unafikiri sheria yenyewe ni dhambi? Hapana. Sheria yenyewe wala sio dhambi, ila ilikuja kuifunua dhambi ionekane kama ni dhambi. Je, unafikiri mtu kwa kutojua sheria ya Mungu kunafanya kutakasa dhambi yake kuwa sio dhambi? Hapana. Whether mtu amejua sheria au hajajua sheria za Mungu, hakuwezi kufanya kutakasa dhambi aliyonayo kuwa sio dhambi. Dhambi haitakaswi kwa kujua sheria au kutokujua sheria. Dhambi inatakaswa kwa kujikana mwenyewe na kujipeleka mbele za Mungu na kujikabidhi na kujiachia na kusema, Bwana, ninatubu, ninakubali nimefanya dhambi, ninaomba unisamehe. Kwa hiyo whether unajua kama una dhambi au haujui, wewe omba toba mbele za Mungu. Je, unafikiri makosa yote ni dhambi? Hapana, sio makosa yote ni dhambi. Yako makosa ambayo sio dhambi. Tuna makosa mengi tunayafanya kwa walimu wetu, tunafanya kwa wazazi wetu, tunafanya kwenye kazi zetu za kila siku, tunafanya katika shughuli zetu za kila siku. Mengi tu ni makosa tunayafanya, lakini sio dhambi. Lakini nikuulize, unafikiri dhambi zote ni makosa? Mimi nasema ndiyo, dhambi zote ni makosa, kwa sababu dhambi iliwe dhambi, maana yake mtu ameikosea sheria ya Mungu. Kwa hiyo dhambi zote ni makosa, lakini sio makosa yote ni dhambi. Unafikiri mtu anawezaje kufanya dhambi? Mimi nasema mtu anaweza kufanya dhambi kwa kuwaza vibaya, au kwa kunena vibaya, au kwa kutenda vibaya, au kwa kufikiri vibaya. Tunajifunza nini basi kama mtu anaweza kufanya dhambi kwa njia hizi? Tunachojifunza kikubwa hapa ni kwamba kila mmoja aangalie jinsi anavyoenenda, namna anavyonena, namna anavyowaza, namna anavyotenda, namna anavyofikiri. Hii njia itakusaidia wewe kujikinga usiweze kufanya dhambi. Unafikiri unawezaje kuacha dhambi? Unafikiri unawezaje kuacha dhambi? Watu wanafikiri ya kwamba wanaweza kuacha dhambi wenyewe. Njia nzuri na njia ambayo ni ya pekee inayoweza kukusaidia wewe kuacha dhambi ni Roho Mtakatifu basi. Maana yake tunazungumza ni Mungu ndiye anaweza kukusaidia wewe kuacha dhambi.
Kwa nini nasema Mungu ndiye anaweza kukusaidia kuacha dhambi? Dhambi sio kitu kidogo. Dhambi sio kitu cha kitoto. Dhambi ni kitu kikubwa, wala sio cha kibinadamu. Dhambi ni kitu cha kiroho, na mambo ya kiroho huwa yanatengenezwa na mambo ya rohoni. Msifikiri dhambi aliileta mwanadamu. Sio kwa sababu Adamu alifanya kosa ndo alileta yeye dhambi. Dhambi ilikuweko. Kwa sababu tunaposema dhambi, sio dhambi jina. Dhambi ni nguvu ya mauti. Dhambi ni nguvu ya mauti. Ilikuwako tangia mwanzo. Ni kama Adamu tu alionywa ya kwamba Adamu, uwe macho, kuna nguvu ya mauti ambayo wewe hujui. Hiyo nguvu ya mauti inaitwa dhambi. Ukifanya hivi, hiyo nguvu ya mauti inakufikia. Kwa hiyo dhambi ilikuwepo, dhambi ilikuwepo tangia mwanzo. Kwa hiyo kwa sababu dhambi ilikuwepo tangia mwanzo, sio kitu cha kitoto. Na hii kitu ni divine, ni kitu cha kimungu, ni kitu cha, tuseme, ni kitu cha kiroho, kiko rohoni zaidi. Sasa kama kiko rohoni, Biblia inasema kwamba mambo ya rohoni hutambulikana kwa namna ya rohoni. Sasa hakuna anayeweza kuacha dhambi isipokuwa Mungu akiingia ndani yako, ana uwezo wa kukusaidia kuacha dhambi, au ana uwezo wa kukufanya kuacha dhambi. Watu wengi wanahangaika wakijaribu kuacha dhambi wenyewe. Hauwezi kuacha dhambi ndugu yangu mwenyewe. Unamhitaji Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa akiwa na uwezo wa kuacha dhambi. Sisi tumezaliwa katika hali ya dhambi. Miili yetu inatamani dhambi usiku na mchana. Unahitaji neema ya Mungu ili aweze kukusaidia. Wengine wanasema kwamba sinywi pombe, sivuti sigara, sifanyi uzinzi, siibi, sifanyi makosa mengine. Hapana, sio kweli. Hata kama unaona ufanyi, lakini ili uache dhambi, maana yake ni Mungu ndiye anaweza kukusaidia ili uweze kuacha dhambi. Tafadhali ninakutaka na ninakuomba uache dhambi leo. Lakini unafikiri unawezaje kushinda dhambi? Hakuna anayeweza kutushindia dhambi isipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutushindia dhambi. Kwa namna yoyote ile, huwezi kushinda dhambi mwenyewe. Kama ilivyokuwa huwezi kuacha dhambi mwenyewe, lakini pia huwezi kushinda dhambi. Kuacha dhambi ni tofauti na kushinda dhambi. Kuacha dhambi maana yake ni kuikinai kabisa dhambi, lakini kushinda dhambi maana yake una uwezo ukawa umeikinai dhambi, lakini dhambi ikaja kwako. Inapokuja kwako maana yake inashindana na wewe. Kwa hiyo mtu aliyekinai dhambi ujue ameanza kushindana na dhambi. Amen. Kwa hiyo unashindana na dhambi, then unaikataa, unaikataa, unaikataa. Kwa hiyo anayeweza kukusaidia ni Mungu pekee na sio kitu kingine chochote. Nini ufanye sasa? Nini ufanye kama mtu wa Mungu unayependwa na Mungu? Ili uweze kuishinda dhambi, muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, mpe leo Yesu Kristo maisha yako kwa kufuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya dhambi siku nyingi. Leo ninageuka, ninakuja kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele cha mwana-kondoo. Ninaamini ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili yangu. Naomba unitakase, unioshe na uniponye. Kuanzia sasa niwe wako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kama umefuatisha sala hii na bado ulikuwa hujaokoka, kuanzia sasa umeokoka. Tafuta kanisa la watu waliokoka ambao wako jirani na wewe, jifunze kwao, ambatana na mchungaji. Mchungaji atakupa maelekezo, nawe utakuwa ni mmoja wa watu walio katika familia ya Yesu Kristo. Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake ni kwamba aliyeishi na Kristo kufa kwake ni faida, lakini aliyeishi na pombe na adui kufa kwake ni hasara. Lakini aliyeishi nje ya Kristo kufa kwake ni hasara. Usiharakie kufa kama uko nje ya Kristo, lakini harakia kutubu dhambi, kwa sababu ukiishi ndani ya Kristo kufa ni faida. Nje ya hapo kifo chako ndugu yangu ni hasara. Amen. Mungu atunze, niwatakie baraka na neema za Mungu siku zote za maisha yenu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawafunike na kuwalinda na kuwahifadhi. Kwa jina la Yesu, amen. Tafadhali usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia wajulishe watu wengine ya kwamba tunayo mafundisho ya Mungu kwenye hii channel. Unaweza kutumia linki ya video hii ukawasambazia wenzio kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na maeneo mengine, ili nao waweze kujifunza zaidi. Lengo ni kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Asanteni, jina langu ni Dinu Zeno. Amen.